Hakika mapenzi hayawezi kukufanya ukaonekana bora zaidi kuliko mtu mwingine. Katika maisha ya mahusiano, mapenzi ni kitu kama kiunganishi. Kitu kinachokufanya uonekane bora zaidi ni moyo wako na matendo yako. Matendo bora ndio humuonyesha mtu kuwa mpenzi bora zaidi kuliko mtu mwingine. Na hiki ndicho wengi huwa tunakosea na tunakisahau na hatujui umuhimu wake ni nini. Wengi hufikiria kwamba kitendo cha kufanya mapenzi ndio mwanamke kuonekana bora kwa mpenzi wako. La hasha. Mpenzi wako atakuona ni bora zaidi pale tu unapofanya matendo yaliye bora kwake. Kwanza mnatakiwa mshirikiane katika kila jambo. Inapofikia wakati mna jambo la kufanya, mwenzako akikwambia, basi ni bora ukamshirikisha au mkashirikiana na ifikie wakati mkasaidiana. Kwa nini nasema msaidiane? Au mnasaidiana kwa njia gani? Si wote mna uwezo wa kwenda kutafuta. Kuna mwingine ana uwezo wa kutoa ushauri. Ushauri wako unaweza ukamfanya mwenzako awe na moyo zaidi. Kwa mfano, mumeo anakwambia mimi nahitaji kwenda kukopa mkopo. Mkopo huu lazima umuulize, unaenda kukopa mkopo tunafanyia nini? Au tuna kazi gani? Pale ndipo unakapoonekana wewe ni bora zaidi na utoe ushauri unaoendana na kile kitu ambacho anakitaka yeye kukifanya. Kwa mfano, anakwambia nataka kwenda kukopa shilingi 50,000 ili tulipe kodi ya nyumba. Wewe unachotakiwa kumwambia mume wangu ni jambo zuri au ni jambo baya? Au unaweza muulize tutawezaje kulipa mkopo huu? Nini tutakachokifanya ili tuweze kulipa huu mkopo? Basi pale ndipo mnapoweza kushauriana na ndipo wewe huonekana bora zaidi. Sio kwamba mtu anakwambia kwamba nataka tukakope, unamwambia kakope. Akishaenda kukopa 50,000, unamwambia hiyo 50,000 iko wapi? Unapewa. Ukishapewa, eza ulipe kodi. Mmelipa kodi, kesho na kesho kutwa mwenzako anakwambia, bwana mimi leo sina hela. Una hela sasa tutakula nini? Wewe unategemea utafanyaje? Wewe mwanamume mzima unakosa hela. Sasa hapo unajenga nini? Unajenga mapenzi yaliye bora au unajenga chuki ndani yako? Kwa sababu ni bora ukamshauri mwenzako ukamwambia, bwana umeenda kulipa ile kodi tumelipa na kule tumepunguza. Basi tufanye jambo moja mbili tatu, au tufanye hivi au tufanye vile. Hapa ndipo tunaposema mahusiano bora hujengwa na nyinyi wenyewe. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaja akajenga mahusiano bora ndani ya nyumba yako au kati yako wewe na mpenzi wako. Hakuna mtu ambaye anaweza akaja kukushirikisha wewe katika maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kwa mfano, wewe unataka kuachana na mume wako, unaenda kuomba ushauri kwa mtu kwamba eti nifanyeje, au mimi yule mtu nataka nimwache. Yeye usifikiri kwamba atakupa ushauri mzuri. Lazima atakwambia achana naye bwana, kama mambo yenyewe ndio hayo, mtu anakulaza na njaa nini na nini, achana naye. Kumbuka, unapoachana naye wewe ndiye unayejua, sio yeye. Basi kwa leo ngoja niishie hapa. Naomba usubscribe page yetu ili uendelee kupata taarifa zingine zaidi.